Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alaina siyama shahri Ramadan wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafi al-azim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na watazamaji wa chaneli hii ya Mkange TV, kwanza pana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kurejea tena katika au kwa kurejea tena chaneli yetu hii pendwa ambayo kwa muda mrefu ilikuwa haipo hewani, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia tumerudi tena katika kufikishiana ujumbe mbalimbali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ujumbe mbalimbali unaotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuseme alhamdulillah. Lakini jambo kubwa ni kuombeana dua katika kuendeleza jambo hili, kwa sababu majambo kama haya mara nyingi huwa yanafuatwafuatwa na mashaitani, huwa hawapendi kuona watu wanakumbushana katika mambo ya khairati, wanakumbushana katika mambo ya kumjua Mwenyezi Mungu, ukijua kitabu chake na kujua ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni mwezi 21 wa 22. Tuna mambo mengi ya kukumbushana yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo jambo la kwanza katika hayo na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kuuendeleza uchamungu huu tunaosoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chuo cha uchamungu. Tunajifundisha namna ya kumcha Mwenyezi Mungu, mafundisho ambayo tunatakiwa tuyaendeleze baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile huku kuhusiana katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu ndio wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil awwalina wal akhirin, kwa watu wa mwanzo kabisa waliotangulia katika ulimwengu huu na sisi watu wa mwisho tulioletwa ummati Muhammad, ndio wasia wake Mwenyezi Mungu kwa hao na kwa sisi ambao tupo katika zama hizi. Na maneno haya ameyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa wakati aliposema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Mwenyezi Mungu anasema hakika tumewahusia wale waliopita kabla yenu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum, na nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunakuhusieni anittaqullah, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo, kwa kujua kwamba wako watu watakaokaidi, wako watu watakaokataa kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wako watu watakaoweza kuyatekeleza, watakaokubali.
kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Kwa hivyo mwisho akatoa tahadhari akasema, wa in takfuru, na kama mtakataa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba amri imekuja ya kumcha Allah, wewe ukawa hutaki kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, hakika ni vyake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyokuwa katika mbingu saba na vilivyokuwa katika ardhi saba. Kwa hiyo kama mwanadamu atakataa kumcha Mwenyezi Mungu, kama atakataa kutekeleza maamrisho, basi kuna viumbe ambao sisi hatuwaoni, wao watakuwa ni wenye kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watakuwa ni wenye kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ndio ucha Mungu tunaokusudia hapa. Waislamu, haya yalikuwa ni maneno ya utangulizi katika kuhusiana katika kumcha Mwenyezi Mungu. Hata katika hutuba za msikitini mara nyingi makhatibu huwa anaanza na usia kwanza wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wanaelezea kile ambacho umekusudia ukieleza katika siku ile. Na sisi leo tunakusudia kuelezana katika habari ya kufanya toba, japo kwamba kumi la toba limemalizika, lakini tunatakiwa tuendelee kufanya toba kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haujamalizika. Tena tunatakiwa tufanye toba iliyotakasika kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika surati Tahrim katika aya ya 8 aliposema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao kwamba mlioamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba iliyotakasika, taubatan khalisatan sadiqatan lillahi Subhanahu wa Ta'ala, toba ambayo kwamba utaifanya khalisatan, ambayo imetakata kabisa, sadiqatan, iliyokuwa ya ukweli kabisa, lillahi Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukafanya toba ya kuwaonyesha watu kwamba wakuone umefanya toba, usije ukafanya toba ya ria. Toba yenye kukubalika ambayo ni khalisatan lillah ni ile ambayo kwamba unaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio toba ya mchezo kwamba umekaa na tasbihi yako ukasema astaghfirullah astaghfirullah 10 15 umemaliza. Hapana, ni ile toba ambayo yatakiwa uyakumbuke yale yote uliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukakaa ukamwambia Mwenyezi Mungu, nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha, mpaka machozi yakakutoka. Hii ndiyo toba tunayokusudia kwamba ni toba iliyotakasika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaahidi kumwahidi yule ambaye kwamba atakayefanya toba ya aina hiyo kwamba atamuweka katika sehemu gani baada ya maisha mafupi ya ulimwengu. Akasema, asa rabbukum, hakika Mola wenu, hakika Mola wenu an yukaffira ankum sayiatikum, atakusameheni nyinyi makosa yenu. Na mufassirina wanasema hili neno asa mara nyingine likizungumzwa katika lugha ya kawaida, akizungumza Mwarabu, linakuwa katika maana ya huenda. Mathalan, anaweza akasema asa an adhhaba ila almasjidi alsawafi, huenda leo nikaenda katika msikiti wa Alsawafi uliokuwa Dunda. Asa huenda, lakini wanasema asa min Allahi, neno asa akilizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimanzilati tahqiqi, lipo katika nafasi ya hakika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema asa, maana yake anakusudia ni hakika. Ikiwa mwanadamu atafanya toba iliyokuwa ya kweli, akamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe makosa yake aliyoyafanya katika ulimwengu. Wa yudkhilukum jannatin tajri, na atakuingizeni nyinyi katika pepo ambayo kwamba yapita min tahtiha, chini yake al-anhar, mito mingi imekuja katika jamu kuonyesha katika pepo kutakuwa na mito mingi inayopita sehemu mbalimbali. Kuna mito ya asali itapita humo, kuna mito ya maziwa itapita katika pepo hizo, kuna mito ya pombe itapita katika pepo hizo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale atakaokuwa wanamcha Mwenyezi Mungu katika dunia hii na atakaokuwa wanafanya toba ya ukweli. Na tunapozungumzia habari ya pombe kwamba kuna pombe huko imeandaliwa, si kama pombe zetu za kidunia, kama vile pombe ya gongo. Mtu anapokunywa anakunja sura kwa sababu ya uchungu au kwa sababu ya ladha iliyokuwa mbaya inayokata maini. Pombe ya huko Mwenyezi Mungu anaisifu, anasema ladhatan lisharibin, pombe ya huko ni pombe yenye ladha kwa wale ambao kwamba watakaokunywa pombe hiyo. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla haujamalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa haya masiku machache yaliyobakia, kila mmoja ajipinde kwa ajili ya kufanya toba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili utakapomalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe umemalizika mwezi huu na hali ya kuwa yeye amesamehewa madhambi yake. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumzia watu wa aina tatu ambao wamepata hasara watu hao katika ile hadithi aliposema Bwana Mtume, raghima anfu rajulin, amepata hasara au imepata hasara pua ya mtu. Hapa ameitaja pua, lakini kwa maana amepata hasara mtu mzima. Raghima anfu rajulin, amepata hasara mtu ambaye kwamba dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Mtume anasema kwamba amepata hasara yule ambaye kwamba mimi Mtume Muhammad nimetajwa mbele yake, kisha akawa hakusema sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo halina gharama yoyote kwa msemaji. Kwa hiyo akatajwa Bwana Mtume, kisha ikawa hukusema sallallahu alaihi wasallam, basi wewe unakuwa umepata hasara. Huyo ni mtu wa kwanza. Lakini mtu wa pili, Bwana Mtume akasema warahima anfu rajulin, amepata hasara mtu ambaye adaraka abawahu alkibara, wameudiriki wazazi wake wawili utu uzima, falam yudkhilahu aljanna, kisha ikawa haikuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Kwa maana yaonyesha kama mzazi wako atakuwa mtu mzima na ukamhudumia inavyotakiwa kuhudumiwa, akawa hakupata kero kutoka kwako, basi mpaka anakufa mzazi huyo, nafsi yake, roho yake imekunjuka kwako wewe, basi kuna wepesi mkubwa wa wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo hii wazazi wanapata kero sana kwetu sisi watoto zao. Leo mtu anaweza akampa mzazi wake shilingi 10,000, lakini akikaa wiki moja akihitaji pesa tena, huyu mtoto atalalamika sana kwamba mzee bwana, nimempa shilingi 10,000 wiki iliyopita tu, leo anataka nyingine shilingi 10,000. Unaona mzee wangu tena anasimulia watu kabisa, ni bwana mzee wangu ni mzazi wangu bwana, ni mzazi wa aina yake, hatosheki. Lakini muulize mtu huyo nyumbani kwake anaacha kiasi gani cha pesa katika kumwachia mkewe. Anaweza akawa anaacha hata 20,000 kwa siku, na akiambiwa haitoshi ataongeza. Lakini kwa mzazi kampa shilingi 10,000 wiki iliyopita, akimpigia simu tena wakati mwingine ataiangalia tu, basi anataka hela hivi, mimi mzee namjua kwa hela huyu. Wakati yeye amekuhudumia ulipokuwa mdogo mpaka umefikia katika umri wa kuweza kujitegemea, amepoteza gharama zake nyingi.
kwa ajili ya kukufanya wewe tu uenjoy katika maisha. Wasema waraghima anfu rajuli, na amepata hasara mtu ambaye kwamba adraka abawahu lkibara, wazazi wake wameudiriki utu uzima wa kuhitaji kusaidiwa na watoto zao, alafu falam yudkhilahu aljanna, ikawa haikupatikana sababu kwa wazazi wao, kwa wazazi hao yeye kuingia katika pepo. Mtume anasema huyu naye amepata hasara. Lakini mtu wa mwisho aliyomtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema waraghima anfu rajulun, na amepata hasara mtu ambaye kwamba dakhala alaihi Ramadhanu, Ramadhani imeingia ikamkuta yuko hai, Ramadhani imeingia ikamkuta yuko hai, ana afya njema. Thumma insalakha, kisha ukaondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, kabla an yughfara lahu, kabla hajasamehewa madhambi yake mtu huyo. Ramadhani ikimalizika ya mwaka huu, hapa katikati kuna miezi 11 tena mpaka uipate Ramadhani nyingine. Sasa nani katika sisi ana uhakika kwamba Ramadhani ijayo ataipata? Kwani kuna wangapi tuliokuwa nao mwaka jana katika Ramadhani ya mwaka jana, leo tena hawapo? Na wangapi tumeanza nao Ramadhani? Ramadhani mosi tumeanza nao, lakini Ramadhani pili hawakufika. Tuliofika Ramadhani pili tumefika, hii kuna watu hawakufika Ramadhani tatu mpaka leo Ramadhani ya 21 kuna watu leo watazikwa. Kwa hivyo fursa uliyokuwa nayo hivi sasa ni kuyatumia haya masiku 10, na pia ni bahati kama Mwenyezi Mungu atajaalia haya masiku 9 yaliyobakia, kama utayamaliza ukawa hai, basi hii ndio fursa, ifanye kwamba ndio fursa yako ya mwisho ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako kabla haujamalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu na watazamaji wa chaneli hii, suila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, mara moja akaulizwa Umar bin al-Khattab ani taubati nasuha, kutokana na toba iliyotakasika. Umar akaulizwa, wama taubatu nasuha ya Umar, ni ipi hiyo toba iliyotakasika ewe Umar ibn al-Khattab? Umar ibn al-Khattab akasema hiya an yatuba, hiyo taubatu nasuha ni kwamba atubie mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma la yaudu ila dhambi, kisha asirudi katika dhambi alladhi kana ya'maluhu, ambayo alikuwa anaifanya dhambi hiyo kabla hajafanya toba, kama la yaudu labanu ila dhari, kama vile ambavyo kwamba hayawezi kurudi maziwa katika chuchu. Maziwa ukiyakamua kwa ng'ombe hayawezi tena yakarudi kwa kupitia pale ulipokamulia. Maziwa yaliyonyonywa kwa mama hayawezi tena yakarudia katika ile chuchu ambayo yametokea, labda vinginevyo achukue maziwa hayo anywe, yakajijenge tena katika mwili, kisha yarudi tena katika ile chuchu. Hii ndio toba iliyotakasika ambayo Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anawaelekeza watu wanaotaka kufanya toba, basi wafanye toba ya aina hii. Lakini vinginevyo, kama utafanya toba ambayo haikuwa kama hii, kwamba unafanya lakini kesho unarudia, unatubu tena jambo hilo, kesho kutwa unarudia, toba hiyo itakuwa si yenye kutakasika na itakuwa haina manufaa yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utakwenda kuwaka. Lakini waqala alulama, wanawachuoni nao wakaielezea toba iliyotakasika, wakasema at-taubatu nasuha, toba iliyotakasika, hiya allati jamaat fiha thalathata shuruti, ni ile ambayo kwamba imekusanya sharti tatu. Toba iliyotakasika imekusanya sharti ngapi? Tatu. Sharti ya kwanza Al-iqla'u ni mtu kujivua an dhambi alladhi kana ya'maluhu, kutokana na dhambi ambayo kwamba aliyekuwa anaifanya. Kama alikuwa anazini, aache kwanza kufanya zinaa. Sharti ya kwanza waliozungumza wanawachuoni walisema al-iqla'u ni mtu kujivua, ni mtu kuacha an dhambi alladhi kana ya'malu, kutokana na dhambi ambayo alikuwa akiifanya. Ajivue kabisa na dhambi hiyo kabla hajafanya toba, ajivue na madhambi hayo. Kama ni zinaa aache, kama anakunywa pombe aache, kama mwizi aache wizi wake, kama sijui anafanya nini aache. Kila jambo ambalo amelikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo yeye anataka kulifanyia toba mbele ya Allah, basi kwanza aachane nalo. Sharti ya kwanza. Lakini sharti ya pili aliyoisema, waliosema wanawachuoni, annatu ni mtu kujuta, kujuta katika nafsi yake kwamba kwa nini aliyafanya madhambi yale, kwa nini aliyafanya majambo yale yanayomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, al-azmu ni kuazimia ala adami al-auda, kukosekana kurudi tena katika jambo hilo, kwamba al-azmu aazimie ala adami al-auda, kwamba yeye hatorudia tena katika jambo hilo. Hadhihi taubatu, anasema na toba hii, ma idha kanat al-ma'siyatu, ni ile ambayo kwamba yatakapokuwa maasia hayo baina al-abdi wa khaliqihi, ni baina ya mja na muumbaji wake. Hizi sharti tatu ni za toba ambayo kwamba ni ya mtu ambaye yeye na Mola wake, kwamba yeye amemkosea Mwenyezi Mungu tu, kwa maana hakuswali, amemshirikisha Allah, hakwenda hija na hali ya kuwa uwezo wanao, hakutoa zaka. Haya ni maasi ambayo yametaalaki baina yake na baina ya muumba wake. Sharti zake ni hizi tatu. Wa amma idha kanat almaasiyatu, amma yatakapokuwa maasi hayo mutaalliqun bihaqi adami, yamefungamana na haki za wanadamu, fashurutuha arbaa, sharti zake zitakuwa nne. Sharti zake zitakuwa nne. Hadhihi thalathatu almadhkura, haya masharti matatu yaliyotajwa. Lakini sharti ya nne ni lazima akamuombe msamaha yule ambaye kwamba amemkosea, yule ambaye kwamba binadamu mwenzie akamuombe msamaha kwanza, kama ataka kutubia kwa dhambi hiyo ambayo kamkosea mwanadamu mwenzie. Mathalani, amezungumza maneno yakasababisha mtu huyo kuchafuka katika ulimwengu, kamsingizia bana yule mchawi, watu wakachukua maneno hayo, lakini wamechukua maneno hayo kwa sababu wewe umesema, ukamtia dosari, ukamtia doa huyu, watu wakawa wanamuita hivyo mchawi. Hii nayo ni dhambi, kwa sababu umechafua jina lake mpaka watu hawamthamini, wanamuona hapo mtaani ni mtu mbaya, wakati kumbe yeye hayuko hivyo. Mathalan, umechukua haki ya mtu mwenyewe anatafuta, umenyamaza naye, ukaifanya ya kwako, basi atakiwa urudishe. Ndio akasema wa an yabraa an haqi sahibihi, anatakiwa mtu ajitakase kutokana na haki ya sahibu yake. Sahibu yake ni yupi? Ni yule ambaye kwamba umechukua kitu chake, yule ambaye kwamba umemsengenya, yule ambaye kwamba umemtukana, yule ambaye kwamba umefanyia jambo likamkera katika maisha ya dunia, akawa hana raha kwa sababu ya jambo hilo ambalo kwamba umemfanyia wewe. Sasa asema alipozungumzia ile toba ya kwanza akasema fa in fuqida ikiwa itakosekana moja kutokana na haya yaliyotajwa, fa in fuqida ahadun thalathati almadhkura, ikiwa itakosekana jambo moja katika haya matatu yaliyotaja katika ile toba ya kwanza ambayo imefungamana baina yako na Mwenyezi Mungu, likikosekana jambo moja katika mambo matatu yale, asema lam tasihha taubatuhu, itakuwa haikusihi toba yake. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwanza al-iqla'u, kujing'oa katika dhambi hiyo, kujitoa, lakini vile vile anadmu, yapatikane majuto katika nafsi yako. Lakini jambo la tatu alazmu ala adami alauda, ni kuazimia juu ya kukosekana kurudi tena katika dhambi hiyo. Ikikosekana moja katika hizi, katika toba hii yoshikamana baina yako na Mungu, basi toba yako haikukubalika. Lakini toba ile nyingine ambayo sharti zake ni nne, moja katika sharti hizo au sharti hizo ni yale masharti matatu ambayo tumeyazungumzia katika toba ya kwanza kule, yale lazima yawepo. Lakini sharti ya nne ni kwamba an yabraa an haqi sahibihi, anatakiwa mtu ajing'oe, ajitoe kuepukana na haki ya sahibu yake. Na kujitoa kwenyewe ni kwenda kumwambia kama ni kitu umechukua kumrejeshea, kama umesababisha madhara kwake kwenda kumwomba msamaha. Ukikamilisha hayo katika toba ambayo haki zake zimeshikamana na wanadamu, kisha ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe baada ya yule uliyemkosea binadamu mwenzio kwenda kumwomba msamaha na akakubaliana na wewe katika msamaha huo. Lakini kama hukumuomba msamaha, basi Mwenyezi Mungu atasamehe yale ya kwake tu ambayo umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya ambayo kwamba umemkosea mwanadamu mwenzio, haya utakwenda kusimama naye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulimchukulia mkewe, mtakwenda kusimama mbele ya Allah huko, mtalipana. Umechukua haki yake, siku ya Kiyama utairudisha. Umemdhulumu sijui nini, siku ya Kiyama. Ili mradi kwamba kila jambo ambalo umelifanya katika ulimwengu, basi utakutana nalo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na utakwenda kumlipa. Ndio mara moja Mtume akasema, atadhuruna manil muflis, aliwauliza masahaba, je, mnamjua aliyefilisika? Masahaba wakasema, atoa majibu ambayo kama vile ambavyo kwamba nitaulizwa mimi leo au wewe kutokana na masala kama hii utajibu hivyo. Akasema, bwana muflis kwetu bwana sisi ni yule ambaye kwamba hana gari, hana nyumba, hana nini, hana nini. Mtume akamwambia hapana, muflis ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama ameswali, atakuja siku ya Kiyama ametoa zaka, amefunga, amekwenda hija, amefanya mambo ya khairati yote yanayotakiwa katika Uislamu, lakini atakuja wakad shatama hadha, atakuja amemtukana huyu, wasafaka dama hadha, kamwaga damu ya huyu au kasababisha, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, amemsema huyu na hivi na hivi. Basi asema Bwana Mtume, mtu akishakuja katika hali hiyo atakutanishwa na wale ambao kwamba amewakosea katika ulimwengu, na kila mmoja atadai haki yake, na hakuna haki itakayowalipa ila ni kuchukuliwa kwa thawabu zako. Zitachukuliwa thawabu, zikimalizika basi itachukuliwa madhambi yao, utapewa wewe. Hayo ndio malipo ambayo kwamba utakwenda kulipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa wanadamu ambao umewakosea, kisha ikawa hukuwaomba msamaha. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu watazamaji wa chaneli hii, watubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla an yuhala bainakum wa baina tauba, kabla hakijawekwa kizuizi baina yenu na baina ya toba. Kuna wakati tutawekewa kizuizi kwamba mtu utafanya toba haikubaliki, mtu utafanya utamwomba Mwenyezi Mungu maombi yako hayaendi. Kuna kizuizi kitawekwa baina ya wanadamu na baina ya toba, na Bwana Mtume ameeleza vizuizi hivyo. Cha kwanza ni pale jua itakapochomoza upande wa magharibi. Kuna siku watu wataamka asubuhi, jua wataliona limetokea upande wa magharibi. Asubuhi jua limetokea magharibi, watu watashangaa, na itakuwa ni siku ngumu katika ulimwengu. Asiyekwenda msikitini siku hiyo pia atagundua, mbona leo jua asubuhi limetokea hivi, atakimbilia msikitini. Wa makanisani watakimbilia makanisani, wa msikitini, watakimbilia msikitini kutokana na taharuki hiyo, kwamba leo jua limetokea magharibi. Huenda siku hiyo hata imamu akakosa nafasi msikitini, atakuta watu tayari wamejaa wote, sio swala kukimbilia msikitini. Kwa nini? Kwa sababu hofu imeingia. Watubu ila Allah qabla an yuhala bainakum wa baina tauba, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hakijaweka kizuizi baina yenu na baina ya toba. Kizuizi cha kwanza ni hicho, lakini kizuizi cha pili ni mauti, kwamba mauti yakishakufika hakuna tena uwezo wa wewe kufanya toba. Maadamu umeshakufa huwezi tena kufanya toba. Mauti yakikufika huwezi kufanya amali njema. Wakati ule wewe unasubiria tu kufufuliwa na kulipwa matendo yako uliyoyafanya. Lakini hali hii unaweza ukaibadilisha muda wa kuwa uko hai katika ulimwengu. Unaweza ukabadilisha hali. Kama ni mtu wa motoni, unaweza ukabadilisha hali hiyo ukawa mtu wa peponi kwa kufanya amali njema na kwa kufanya toba. Na wallahi wa billahi, hakuna katika sisi anayejua kwamba atakufa lini. Hakuna katika sisi anayejua kwamba ni lini jua litachomoza upande wa magharibi asubuhi kuelekea upande wa mashariki. Hakuna. Hii ni siri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri yake Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kwamba huyu muongeaji atakufa lini au kama ni leo atakufa saa ngapi. Wasikilizaji pia, hakuna anayejua kwamba hawa wanaosikiliza mawaidha haya watakufa lini. Hakuna anayejua isipokuwa anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuchukue fursa hii ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kufanya amali njema nyingi katika haya masiku 9 aliyobakia katika mwezi huu wa Ramadhani. Watubu ila Allahi qabla an yuhala bainakum wa baina tauba, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hakijawekwa kizuizi baina yenu na baina ya toba. Ndio Mtume akasema, man taba qabla an tatlua ash-shamsu min magharibiha faqad taba Allahu alayhi. Man taba ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakayetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla an tatlua ash-shamsu min magharibiha, kabla halijachomoza jua upande wa magharibi, faqad taba alayhi, basi Mwenyezi Mungu amekubali toba yake hiyo. Na vile vile atakayefanya toba kabla hajafa akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake, basi vile vile faqad taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukubali toba yake. Kwa hiyo kwa uchache, wasikilizaji wangu, tuyachukue maneno haya tuyafanyie kazi, na mtaji wetu sisi tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuitengeneza akhira yetu ni haya masiku 60. Haya masiku tumeishi, sio masiku 60, haya masiku tunayoishi katika ulimwengu. Ikiwa umepangia kuishi miaka 60, basi ndio mtaji wako umepewa kwa kuitengeneza akhira yako. Kama umeishi miaka 50, mtaji wako ni miaka 50. Kama umepewa miaka 30, huo ndio mtaji wako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuitengeneza akhira yako, pamoja na kutafuta maisha na nini, lakini pia unatakiwa ubalance katika haya masiku uliopangiwa kuishi katika ulimwengu. Baadhi ya masaa unarudi kwa Mwenyezi Mungu, baadhi ya masaa unakwenda katika kutafuta riziki. Ukiishi katika namna hii ya maelekezo haya, basi utakuwa wewe umebalance baina ya akhera na dunia, na baada ya maisha mafupi haya ya kidunia, inshallah biidhnillah, unaweza kwenda ukapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo matumaini ya kila Muislamu na kila mwanadamu uliyemuona, hata asiyefanya ibada, lakini matumaini yake atakiwa aingie peponi. Lakini ataingiaje basi kama hakufanya amali njema? Japo kwamba Mwenyezi Mungu asema kwamba yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, kwamba Mwenyezi Mungu atamuingiza anayemtaka katika rehema zake, lakini pia alijtihadi, jitihada pia ionekane, ile tashbihi pia ionekane kwamba man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum, kwamba jifananize fananize basi na watu wema, jifananize fananize na watu wanaofanya toba, huenda Mwenyezi Mungu akakuchukua kwa ile tashbihi kwamba hukufikia kiwango cha ile toba inayotakiwa.
Ukifikia kiwango cha uchamungu, lakini kule kujifananiza na watu wema, huenda na wewe ukahesabiwa katika watu wema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha rehema yake kwako na ukawa miongoni mwa watu watakaoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuyafanye haya haraka, kwa sababu mbele yetu kuna hayo maisha ya upweke, maisha ambayo utaishi muda mrefu chini ya ardhi, maisha ya upweke, maisha ambayo hayana ujirani kabisa. Na kama ujirani upo, upo ujirani wa karibu sana, lakini ni ujirani ambao kwamba hauna msaada wowote kwako wewe. Leo ukienda Kisutu pale utakuta watu wamebananishwa katika kuzikwa pale, ni ujirani huo, lakini hauna msaada wowote. Huenda wewe siku unaozikwa pale unaadhibiwa, hawa uliowakuta wamezikwa muda mrefu wakawa wanaulizana, huyu jamaa sijui kuna jambo gani kalifanya duniani huko. Wanasikia kipigo unachofanyiwa pale, makelele unaopiga, hasikii makelele yale yote isipokuwa wale waliokufa ndio wanasikia, kwa sababu ule mtu aliyekufa mwenzao. Lakini binadamu hatusikii chochote, wanapiga kelele maiti, lakini sisi hatusikii chochote, kwa sababu sisi ni watu wa duniani. Waliokuwa akhera wanasikia wakati wanazikwa siku ile watu wanaondoka, wanasikia namna wanachezea kichapo pale, lakini hakuna hata mmoja atakayekuja kuuliza, jamani, kwani huyu bwana kafanya nini duniani, mbona aadhibiwa sana? Hakuna, isipokuwa kila mtu kabanisha kwenye kaburi yake. Sasa jamani, sikilizeni jamaa, chombo kimeingia leo hicho chombo kinapata mkongojo, sijui kafanya, alikuwa mlevi huko duniani au alikuwa mzinifu, wanamaliza. Basi hiyo ndio hali. Kwa tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.